Qarya wilaya, qarya tarafa, qarya kata, qarya mtaa, qarya kijiji. Mungu anatoa mfano wa hicho kijiji au mfano wa nchi. Ilikuwaje ya Rabbi? Kanat amina, hiyo nchi ilikuwa na amani. Je, nisikilizeni tu, mmekubali amkukubali, shauri yenu. Na kule kwenye mitandao najua watatukana, yaani tukaneni mpaka mkufilie mbali. Manake kisaikolojia, unapomchukia mtu ambaye kama hajui unamchukia, unajisababishia vidonda vya tumbo na presha. Utaambiwa usile sukari, usile chumvi. Kuna chakula kitamu kuliko cha chumvi? Sukari. Kwa nini tumekuwa na presha? Acheni mashonde, acheni bifu, acheni chuki, acheni husda, roho mbaya. Why, why, why? Limadha, limadha? Kwa nini? Kwa nini? Hii kwa nini unasababisha mwisho utakula vidonge mpaka utumbo unaharibika. Sasa Mungu anasema nchi ilikuwa na amani. Sifa ya kwanza. Qur'ani ikasema mutmainna, ina utulivu. Sifa ya tatu, yatiha rizquha raghadan min kulli makan, kipato cha wananchi wa pale kinatoka katika kila kona. Hata ukisema kwamba mbona kuna maskini huko Ulaya, kwa hao mabwegi hao maskini wapo hawapo? Wapo maskini. Kazi hamna. Sasa kazi hamna, wewe unapiga skanka, unapiga skanka, unapiga cha chuga. Kazi hamna, unapiga uji wa bibi aka gongo, unapiga skanka bangi, unapiga mchicha mirungi, unapiga moshi, vijana wanapiga shisha vaiba. Watoto wa Kitanzania, Waislamu wenzangu, mmegeuzwa mabonzo. Acheni ujinga, acheni ulevi, acheni kujigeuza mademu. Mtoto wa kiume mnakuwa mademu. Mtoto wa kiume unatoka sikio, unatoka pua, demu wewe, wewe anti. Astaghfirullah alazim. Fadhakkir bilquran. Wallahi nichukieni mimi Rusaganya, lakini wallahi nitakwambieni ukweli. Hapa unaponiona mimi mwanangu jeshi la mtu mmoja, sina taasisi, lakini anayoyataka Mungu nitayasema, hata kama yeye huyataki. Lakini kama Mungu amekataza, nitakwambia hilo halifai. Because wewe uliza mimi natoka wapi? Natoka Kigoma. Iwachu ni Kigoma, Davui Kigoma, dawe wanje numuha, mawe wanje numuha, Kigoma. Nasema nchi na amani. Fakafarat bi an'umillah, wakakufuru neema za Mungu. Fakafarat bi an'umillah, wakakufuru neema za Mungu, wakapigana, wakauana, wakatukanana, wakarogana, wakaibiana, wakakabana, wakafanyiana uchawi. Faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawf, Allah akawaendeshea adhabu ya njaa na hofu, kuogopana wao kwa wao. Kwa nini? Qur'ani 16 111 112, bima kanu yasnaun, ni sababu ya yale waliyofanya wenyewe. Walaqad jaahum rasulun minhum, lakini waliendewa na mjumbe miongoni mwao. Mtume aliitwa mwanga, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliitwa mchawi, Mtume Muhammad. Mtume aliitwa kahin, kohani. Mtume aliitwa abtar, hana watoto na ana watoto saba. Wasema ni mgumba, lakini ana watoto saba. Mtume Musa alayhi salam aliambiwa Adar anabusha na hakuwa anabusha. Sasa wewe mimi ukija ukiniambia mimi Shekhe Ubwabwa, sio ubwabwa tu, Sema shekhe, miogo mimi si mind, lakini nikikutoboa na kutoboa tu, na tukikutana njiani kula jio usinisalimie, nitasalimiwa na majini. Kuna majini Waislamu wenzangu watanisalimia, salamu alaikum Sheikh Rusaganya, siwaoni lakini watanisalimia. Hapa tunapata fundisho gani? Amani, amani. Tumebakiwa na Ijumaa moja kuingia kwenye uchaguzi. Allah, naomba uwe shahidi. Atakayejifanya kichoko choko watamchokoa. Maafande wako tayari mwanangu, na watakudonoa. Tunataka amani katika nchi yetu, hatutaki ubwege. Nataka niwaambie kitu kimoja, nipo hapa katika mimba, nchi za European country, naomba wanisikie, naomba mwatafsirie haya mashirika ya haki za binadamu wanaodai, wanadai ubinadamu, wanadai demokrasia, kwa nini wanavuruga nchi za Afrika? Angalia nchi za Afrika wamevuruga. Libya walimfanyia vurugu Gaddafi rahimahullah, wakamuua. Lakini wananchi wa Gaddafi walimuita Gaddafi gaidi, walimuita dikteta, wamemuita nani? Lakini nchi ya Libya ilikuwa na neema. Wallahi, wananchi wa Libya wanapata mshahara kwa mwezi. 2011 nimekwenda na Mlibya mmoja, mimi kama shekhe kwenye taasisi ya hija, tupo Mina mchana, kwa sababu alikuwa anazungumza Kiarabu, mimi nilikuwa napenda nikae naye karibu, ili kama kuna jambo lolote anataka huduma nini. Basi ameshika simu, namuona anacheka. Nikamwambia lesh tabtasim, mbona unatabasamu? Ambia dakhala shay, kuna kitu kimeingia hapo. Ratib min alhukuma, mshahara kutoka serikalini. Nikamwambia hadhihi khasat laka wala la, hii ni kwako? Tukamwambia la, lijamii muwatin Libya, kwa Walibya wote. Kwa wakati ule kila Mlibya alikuwa anapata kwa pesa ya Tanzania ilikuwa ni 600,000, bado ukiwa unafanya kazi. Lakini watu wa Ulaya walimwambia dikteta, sijui nani. Sasa ndiyo upumbavu, mimi ninasema upumbavu. Nchi za Ulaya tunawaambia muwe na adabu, nyinyi ni mashaitani. Nchi za Ulaya nyinyi mashaitani, kwa sababu ndio watu wa kwanza kuhamasisha ushoga. Na ninakwambieni nyinyi wabongo, hao mnawaambia kwamba wanataka demokrasia, hawataki demokrasia, wanataka mliwe. Watawabomoa nyuma wao, washenzi wakubwa. Mungu awalani. Hatutaki upumbavu huo. Nchi za European country, sihitaji kwenda Ulaya. Nikafanya nini? Nishakwenda kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nimesoma Madina miaka 4. Rasulullah yule pale, mimi hapa. Nataka nini? Nimeingia nyumbani alikozaliwa Rasulullah, nyumbani kwao mara tatu alipozaliwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nimekaa Rusaganya, nimekaa. Unanipeleka Washington saa sana kwenda Tandale kwa Mkunduge tu. Nimekwenda Masjidu Aqsa, Masjidu Aqsa mara mbili, mara mbili. Baitul Maqdis nasali, Mihrabu Zakaria. Nimesali, uso wangu utatoa ushahidi siku ya Kiyama. Aliposimama Rasulullah kuruka pale kwenda mbinguni usiku wa Isra wal Miraj, nimeweka mkono wangu. Alipowasalisha mitume pale kabla hajaruka kwa, nimefika pale. Alipozaliwa mama Maryam nyumbani kwao, nimefika. Alipozaliwa Mtume Isa alayhi salam, nimefika. Ashabul Kahfi, nimefika. Muta alipozikwa Abdullah ibn Rawaha, Jaafar ibn Abi Talib, Zaid ibn Harith, nimefika. Unaniambia nini? Ulaya nikafanya nini? Nikafanya nini? Fungeni visa yangu, siji. Mwaka 1945 UN inaanzishwa katika mji wa San Francisco. Chukua hiyo. Ilikuwa ni mji wa machoko, mji wa mapapai. Naomba mwatafsirie hiyo, waambie amesema Rusaganya, mtoto mmoja wa Kiha. Nakaa Kigoma, karibu na hifadhi ya taifa Gombe.
Ndiko nilikozaliwa Mwamgongo. Mwaka 1944 Gombe inaanzishwa National Park. Mwaka 1954 Nyerere anaingia Kigoma kuja kutangaza tano. Wazee saba waliotoka kijijini Mwamgongo akiwemo baba yangu Ahmad Rusaganya walikuwepo pale. Mwaka 1911 Rusaganya anaingia kutoka Ethiopia, anaingia Kigoma. Kwa hiyo unaweza ukasema huyu ni Mwethiopia, huyu si nani? Shauri yako. Sasa hawa Watanzania Waislamu, ni haramu Muislamu kufanya maandamano. Achaneni na mbambamba. Wiki iliyopita nilikuwa namwangalia dada mmoja ana kucha ndefu sana kama yuko stationary, anamtukana Mama Samia kwa Kiha, na mimi Muha nimesikia matusi yote ya Kiha. Yeye muishiki wanje ndaragutegeje, muishiki wanje ndagutegeje. Anamtukana Mama Samia, anamwita Mama Samia, Mama Samia ni Igisuma, Igisuma, anamwita mwizi. Amekuibia nini wewe? Na humu ndani ya Tanzania wapo panya, kuna mende. Waislamu wenzangu, sikilizeni. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, hadithi anaisimulia Ubaid ibn Mihsan al-Ansari al-Khatmi radiyallahu anhu. Mtume anasema man asbaha minkum aminan fi sirbihi, atakayeamka na amani katika pale anapoishi pana amani, muafan fi jasadihi, ana afya mwilini, indahu qutu yaumi, angalau chakula kile cha siku anacho. Hizi neema tatu: amani, amani, una afya. Fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, huyu ni sawasawa na mtu ambaye amepewa utajiri wa dunia nzima. Rawahu Tirmidhi fi kitabi Zuhd, babu man bata aminan fi sirbihi. Amani. Watanzania, Ijumaa inaondoka hii. Ijumaa inayokuja ni ya mwisho, nadhani itakuwa tarehe 24. Amani, amani. Iangalieni Tanzania ilipokuwa na amani. Ndio nchi pekee Afrika bado ipo salama. Sudani limekwenda mara mbili na kwenda kufanya kazi na Africa TV mara mbili. Wallahi tunafanya vipindi na Africa TV saa 10 tumemaliza. Unatembea katikati ya mji wa Khartoum, amani. Mitungi ya maji ipo barabarani, vikombe vya maji, vijiwe mbalimbali kuuza kahawa, chai. Misikiti ya Khartoum baada salati al-maghrib watu wanakaa kwenye kona vile wanasomeshana Qur'an, wakimaliza wanaomba dua, pananywewa chai au kahawa. Baada salati al-fajr Khartoum watu wamekaa wanasomeshana Qur'an. Ni sababu ya nini? Amani. Leo lile jambo halipo. Watanzania wenzangu, Watanzania wenzangu, ipo siku mtajuta, ipo siku mtajuta. Amani. Mama anatukanwa. Na ninaomba wale viongozi wa dini nyingine mnaotoa matamko na kuulizeni na kuambieni kuweni na adabu. Mimi kama Rusaganya, kama mimi, kuweni na adabu na mshike adabu hapa mlipo. Hamna akili nyinyi. Mimi ni Rusaganya na ninaomba mkasirike. Kuweni na adabu. Kwa nini kila anapokuwa Muislamu mnatoa tamko? Kwa nini kila anapokuwa Muislamu rais wa nchi mnatoa tamko? Kwa nini? Shayatin, Mungu awalani. Hamna adabu fi dunya wal akhirah. Siwafuate viongozi hao, nifuateni mwenyewe. Lakini my friend, before you come to see me, you have, utajaza mwenyewe. Sitaki upuzi, tunahitaji amani. Lakini kwa nini anapokuwa Muislamu, alipokuwa mheshimiwa Mzee Ali Hassan Mwinyi rahimahullah, rais wa kwanza kutujengea daraja la juu Manzese Msufini pale, Mzee Mwinyi. Nani analikumbuka hili? Rais wa kwanza kutuanzishia daladala, Mzee Mwinyi. Rais wa kwanza kutuletea TV, kuona TV, Mzee Mwinyi. Wabongo mlikuwa hamna TV. Mwaka 80 81 Manzese Argentina, karibu na msikiti, kuna mtu mmoja alikuwa na TV kwa kuchukua mawimbi pale Zanzibar, lakini wote mlikuwa mnakwenda kwa marehemu Sheikh Yahya Hussein kuangalia TV pale rahimahullah, wote wa shamba wa Bongo. Akaja Mzee Mwinyi, mkapata TV na hata Colgate, mkawa mnajua kupiga mswaki kwa Colgate. Mlikuwa mnakula ugali wa njano. Mzee Mwinyi akasema ruhusa. Pale chuo kikuu, waliosoma chuo kikuu wanamkumbuka Mr. Punch. Alikuwa anamtukana Mzee Mwinyi. Siku moja amemwandika katika yale madomo, amemchora Mzee Mwinyi asubuhi, amevaa singlet na msuli, alafu amecomment chini eti ustazi wa madrasa ni rais wa nchi, Mzee Mwinyi. Lakini Mzee Mwinyi, ngoma imeendelea, nchi ikaanza maua saa sita, ametukanwa sana. Akaja mwamba Mkapa, hakuna aliyetoa tamko, wakafunga vinywa. Ameondoka Mkapa, amekuja JK, Allah muhifadhi huko aliko, ampe afya njema na amlinde na shari za hao watu. JK ametukanwa sana, si kwa sababu ya CCM JK, sababu ya Uislamu, anaitwa Mrisho. Basi ametukanwa sana, anasafiri safiri sana, anacheka cheka sana. Na nchi wakati wa JK ilikuwa maua saa sita. Anayelikataa hili kwamba nchi ilikuwa haijachangamka kiuchumi, kama analikataa hili apelekwe hospitali ya Mirembe, ana tatizo la akili. Watu mkaiona neema ile mbaya, kikaja chuma, mwanangu chuma, na alimshika mkono pale Jangwani, mmemwona mwamba, mimi ninacheka sana, nasafiri sana, chuma hicho. Na kweli chuma mwanangu. Hakuna aliyetoa tamko. Hawa wote wanaotoa tamko mabwege hawa, hakuna aliyethubutu. Wote walikwenda washroom na walikuwa wanaharisha. Nazungumza mimi Rusaganya, inafika pahala tuheshimiane. Nchi ni yetu sote, sio mtu tu. Hapana, tunahitaji amani. Kikaja mwamba, kila kitu risiti. Umeipata wapi hela? Chuma. Watu maofisini wamekula miogo na magimbi ya kuchoma, walikuwa wanalia mpaka wanapelekwa Dodoma, hawapendi hiyo. Na wapo ukweli tu, mmekasirika ndivyo, ndivyo, mmepelekwa Dodoma, hampendi, lakini bado leo watu wanamchukia mama. Mungu amemchukua mwamba, muda wake umefika. Sasa amekuja mama, kila kitu baridi, nchi imeanza hivi, mambo yameanza, na tunaona foleni hivi sasa ya kutoka Magomeni kwenda mjini, mtadhani asubuhi watu wanakwenda kazini. Mji umejaa, Kariakoo iko imejaa bize. Mama hajamuuliza mtu, lakini anatukanwa, watu wanatoa matamko, wengine wanawatia. Sikilizeni kauli ya Mufti, amani. Na sikilizeni kauli za mashehe wenu, amani. Popote mtakapokuwa, amani. Usiende barabarani. Yule atakayekwambia twende barabarani, sharti ya kwanza umuone yupo pale na wanaye. Sharti ya pili wanasema uvae viatu ujue kukimbia. Sharti ya tatu utoe usia kabisa kwamba mkeo atakaa eda. Mtadungwa. Na jamaa hivi sasa wanafanya gym, wanapiga mkwara. Unaweza ukapewa adhabu ya kujaza ndoe kwa mate. Mafande wana adhabu za ajabu wewe. Jaza ndoo kwa mate. Hiyo ndoo inajaza, inajaa lini? Haya ninazungumza kama vile Rusaganya vipi? Utaona amani, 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 amani. Kuna methali ya Kiswahili inasema, si wanasema kitanuka na liwalo na liwe, Kuna methali ya Kiswahili inasema hivi, chukua hii. Ukifata barabara iliyoandikwa Potelea Mbali Street, utafika katika mji unaoitwa Laiti Ningelijua. Wenyeji wa pale, adundwe huyo. Watu kabila la kwanza wanaishi pale, adundwe huyo. Kabila ya pili ameyataka mwenyewe huyo. Kabila ya tatu amalizwe huyo. Kabila ya nne atobolewe huyo, na utatobolewa. Haya mtayaona kama nini? Na unaweza kusema haya mani nimetumwa. Ibilisi mwenyewe na watoto wake, mpaka wale watoto wa chooni wa Ibilisi wanajua sijatumwa. Nazungumza mie Rusaganya, nchi yangu, nchi yangu, amani, amani, amani. Hivi mna habari nyinyi wa Tanzania, kuna nchi za Afrika wakimbizi wengi wapo hapa Tanzania? Mnajua hilo? Na kuna baadhi ya nchi za Middle East, nchi kama Middle East wapo hapa. Sababu ya nini? Amani. Amani. Watu wanauza chips mpaka alfajiri. Nenda Kariakoo, nenda Magomeni. Amani. Ukija hapa karibu na vijana, ukipita saa 1 saa 2 watu wamechangamka. Nenda Upanga, nenda Mikocheni, nenda Kitubini, nenda Kariakoo, nenda Ilala. Sababu ya nini? Amani wa Tanzania. Amani, amani, amani. Nasisitiza amani. Wallahi usije ukaniomba dua, dua sikupi. Umeyataka mwenyewe. Shekhe, tuombe dua, mambo yamekuwa mazito. Umeyataka mwenyewe. Wewe si mtaalamu wa ubondia, unapigana na Tyson, akufanya nini? Hii ya kwanza akikuweka hapa tu basi, kalu, umeyataka mwenyewe. Amani, amani, amani. Allah tupe afya njema. Allah tupe amani katika nchi yetu. Allah tupe amani katika nchi yetu. Allah tupe amani katika nchi yetu. Allah umlinde Rais Samia. Anachukiwa kwa sababu ya Uislamu. Anachochukiwa ni sababu ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, Samia hachukiwi kwa sababu ya CCM. Hapana. Ni Samia Hassan Suluhu. Nyie jina la Suluhu mnaliharibu kwa sababu Kiarabu matatizo. Ni Suluhu. Samia Hassan, Samia binti Hassan Suluhu hafidhahullah. Sio tatizo CCM. Qur'ani inasema Surat Ali Imran, ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, nyinyi mnawapenda wao hawakupendeni. Chukua hiyo, chukua hiyo. In tusibukum hasanatun tasu'uhum, mkiwa na jambo zuri mmelipata Waislamu ama Muislamu mmoja, wanaona vibaya, ndio maana hivi wanachukia mpaka wanaharisha. Wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha, na Waislamu mkipatwa na baya au mmoja wa Waislamu akipatwa na baya wanashangilia. Mimi nimpe nasaha Mheshimiwa Rais, methali ya Kiarabu katika Adabul Arab, Arabic literature. Mheshimiwa Rais, kuna methali ya Kiarabu inasema, idha ra'aita nuyuba al-asad barizatan fala tadhunnanna anna al-laytha yabtasimu, ukimwona simba amefungua kinywa meno yako wazi, usidanganyike ukadhani simba anakutolea tabasamu. Chukua mheshimiwa. Methali ya Kiswahili, ukimkuta mbwa juu ya mti, mbwa kapanda kwenye mti, usimlaumu mbwa, wapo waliomtia jeuri huyu mbwa mpaka akapanda juu ya mti. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hawa mbwa hawa wapo waliowatia jeuri hawa mbwa mpaka wanakutukana. Methali ya mwisho katika Arabic literature wanasema alkalbu kalbun wa in qalladtahu dhahaba, mbwa ni mbwa tu, hata ukimvisha mkufu wa dhahabu anaitwa mbwa. Mama, umewafanyia ihsani hao na wanajijua wenyewe, lakini ni mbwa.
Mbwa. Allah amlinde rais wetu, amlinde rais wetu, kwa sababu ndugu zangu, chuki ni mbaya. Ndio maana Mtume alitoa alipoingia Madina akasema, dauha man daa ila asabiyatin qabaliya falaysa minna, atakayetetea ukabila na ubinafsi sio katika sisi. Dauha, acheni ukabila, acheni ubinafsi. Innaha muntina, ukabila ni maiti anayeoza. Tuache ubinafsi. Kiongozi kumtukana ni haramu. Na Waislamu wenzangu wale ambao mna ugonjwa wa uchizi wa kuambukizwa, mnamchukia Mheshimiwa Rais, mnajulikana. Kuweni na adabu, kuweni na adabu. Tunaomba amani. Allah tupe amani, Allah tupe amani, Allah tupe amani, Allah tupe amani.